Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo, ambaye imempendeza tena anipe kibali hiki niweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu uweze kuifikia siku ya leo au kuisikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia, sio elimu au sio cheo au sio akili, sio fedha ningeweza kutumia, ungeweza kutumia, sio siasa ili tuweze kuiona siku ya leo, lakini ni kwa fadhili na neema ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengi tunawajua, tunawafahamu, ambao tumepata taarifa au wenyewe umewaona au tumewasindikiza, wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Sio kwamba walikuwa wametenda dhambi, sio kwamba wametenda uovu kutuzidi, lakini nataka ujue kwamba yote anatendeka ni kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tumetoa nini ili tukue hai? Hakuna chochote, ni kwa fadhili na neema. Basi uje tuungane, tuende mbele za Mwenyezi Mungu na tumwambie asante kwa ajili ya jambo hilo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu tukisema asante kwa fadhili zako, kwa neema. Ameelewa na msikilizaji wangu, kama sio sisi, sio ujanja tungetumia, sio kwamba tumeonekana kuwa watakatifu waadilifu ili tuweze kuiona siku ya leo, lakini tumeamini kama ni kwa fadhili na neema tu kwa kuiona siku ya leo. Basi utukufu na heshima vikurudilie Bwana, tunakurudishia sifa na shukurani kwa fadhili zako, na ndio maana siku ya leo tunakuja mbele zako tunanyenyekea chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako nikisema, basi penda ukanipeleleze, peleleze, nawezekana nimeukosea. Tazama ndani ya moyo wangu, usiuangalie kama uweze kunifua. Fua moyo wangu kama mfuaji anavyofua nguo. Endelea kutazama nikanyange nifinyange mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama vile ungetaka niajibike, ambapo sikuweza kuwahudumia watoto wao kama vile ningeweza kuwahudumia. Baba, usiniachilie kama nifinyange, nioshe, nitakase. Mimi sifikie siafa mbele ya uso wako. Wewe ni mtakatifu na unataka kukaa pamoja na walio watakatifu. Basi ninaomba unioshe, usiniachilie kamwe. Ninaoliomba ni moja tu, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uendelee kunipa kibali na kuniosha na kunitakasa. Asante Bwana Yesu, asante kwa takaso ya damu yako. Nikubalie basi niwalete mtoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia, ukamuoshe anaojinyenyekesha na kuanguka kifudifudi akiomba msamaha, anaomba toba na msamaha, usimwachilie kamwe, murehemu. Akisogelea kijito cha utakaso ni dhambi, ni damu yako Bwana Yesu. Mfinyange, mkanyage, umuoshe, musafishe, umupe uhuru, ili maombi yake asigewe kuwa kelele, lakini apate kibali mbele ya uso wako. Ndiyo, e Baba Mtakatifu, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninakuja mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, lakini kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Ndio maana ninakusihi, achilia roho wako, roho wa maarifa, roho wa hekima, aongoza we ndani yangu, achukua nafasi yangu, uwe kiongozi mkuu, na mimi nitumie kama chombo tu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, ninamleta mtoto wako wa kiume na kike Mujaze Roho wako weze kuelewa na kutambua neno hili. Neno la leo imusaidie, imupe mabadiliko na imuwezeshe tena aweze kubadilika, aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami ndipo nitapofika kwako na kusema kwamba nimefanya huduma. Basi achia Roho Mtakatifu akuwe kiongozi, tanda neema juu yangu, mwangaza wako na nuru yako, wingu wako kafunike maeneo haya. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii ninafunga kuzimu. Ibilisi akasikia muda na saa hii ana mamlaka yote. Kuzimu imefungwa. Ibilisi ana mamlaka kwa kuizuru huduma hii. Ramasako romokosika ramakata rimasiko romokosika. Nafunga milango yote na utawala wako Ibilisi, usizuru katika muda na saa hii. Basi namkaribisha Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi, aweze kusimamia kipindi hiki. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali popote ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kupata nafasi hii ili niweze kuungana na wewe katika maombi haya. Naamini kwamba kwa wale ambao bado hawajapata ujumbe, kama nilivyokuwa nimesema, nimetoa katika taifa ya Tanzania kwa ajili ya Injili. Ninamtukuza Mwenyezi Mungu tena ninazidi kusema asante kwa yale yote aliyoweza kukamilisha huduma yake kama vile alivyokuwa amekusudia kuikamilisha mahali pale. Basi ninashukuru tena kwa wale wote waliozidi na kupakia kuniombea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Ninaendelea kuwashukuru tena na wale walioniunga mkono na kuweza kunisaidia katika njia tofauti, njia mbalimbali. Basi Mwenyezi Mungu tena azidi kukupaka mafuta, azidi kupa afya, azidi kulinda na aweze kupa akuongoze katika njia iliyo sahihi, ili siku moja uweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Na ndio tunatamani, na ndio maana tunajitoa usiku na mchana kwa ajili ya hilo. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ubarikiwe na Bwana, mtoto wa Mungu, wewe unaozidi kuniombea, lakini nakuhakikisha kwamba nami ninazidi kuombea usiku na mchana. Ninapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu, ninazidi kukuinua. Siku ya leo mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliongelea kuhusu Roho Mtakatifu na kusema kwamba ni muhimu tuweze kumpokea Roho Mtakatifu. Alisimamia neno la Mungu kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, ambapo neno la Mungu linasema kwamba mtapokea nguvu nanyi mtakuwa washahidi. Hatuwezi kuwa washahidi wa Mungu bila nguvu. Basi alitoa mfano akasema kwamba gari bila mafuta au benzi haiwezi ikaenda barabarani, itazimika, itashindwa kutembea. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunatamani sana Roho Mtakatifu. Ninakumbuka nilipokuwa huko katika wiki ya neema, na ndipo ninasema, nazungumza jioni nikisema kwamba kwa yule aliyo tayari siku ya leo ataenda kujazwa Roho Mtakatifu, ataenda kuonja utamu huyu wa Roho wa Mungu. Inawezekana wengi waliokuwa wanasikiliza wakiona kama ni kawaida, lakini muda ulipotimia waliona kama yale aliyokuwa amesemwa kama alitimilika kwa wale walio tayari kupokea, na walipokea kile ambacho Mungu alikuwa ameandalia waweze kukipokea. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anasema kwamba ni muhimu tumutafute, tunatamani kuwa na Roho wa Mungu. Tamani huyu Roho wa Mungu aikae ndani yako, aishi ndani yako, na ndipo taweza kujua na kutambua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu bila kuwa na huyu Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuna njaa sana ya Roho wa Mungu akuwezeshe kuonesha kama umemkosea Mungu, akuwezeshe kufundisha njia zake Mwenyezi Mungu. Ni huyo, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Uweze kuwa mshahidi bila kuwa na woga, uweze kusimamia ukweli bila kuogopa mahali popote utakapokuwa, kwa njia na nguvu ya huyu Roho Mtakatifu. Roho ndiyo nguvu, ndiyo msaada wetu. Yeye ndiye anaoweza kutuombea, anaotuongoza ni huyu Roho Mtakatifu.
Hatutaweza kuyajua na kuyatambua, hatutaweza kukua katika kiroho bila kumruhusu huyu Roho wa Mungu akae ndani yetu au awe nafasi ndani yetu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi alikuwa mafundisho mtoto wa Mungu Jesca Joseph. Lakini leo ninaenda kuzungumza tena, tuangalie ni kitu gani ulichokifanya kwa thamani yako. Ni kitu gani ulichokipenda kama fedha? Ni Mungu au ni dhahabu au ni dunia? Tunaenda kusimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yobu. Yobu sura hiyo ya 22. Nitasoma mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Mungu mwenye nguvu akawa ndiyo dhahabu yako na fedha yako ya thamani, basi ndipo utakapofurahia Mungu mwenye nguvu na kutazama kwa matumaini. Utamuomba naye atakusikiliza, nawe utazitimiza nadhiri zako. Chochote utakachoamua kitafanikiwa, na mwanga utazingatia njia zako. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia. Neno la Mungu inatuonyesha kwamba Mungu mwenye nguvu akawa ndiyo dhahabu yako. Mungu ndiyo dhahabu yako au ndiyo fedha yako. Mungu ndiyo umemfanya kuwa wa kwanza, au umefanya fedha na dhahabu visimamie viwe vya kwanza ndani ya maisha yako. Ninazungumza na mtu wewe ambaye ulikuwa unaomba, lakini kwa ajili ya tamaa ya fedha umemwacha Mwenyezi Mungu. Hauna tena muda wa kuomba. Umemwibia muda Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni kweli fedha utapata, dhahabu utapata, lakini havitaweza kuokoa wakati wa tabu, havitaweza kukusaidia. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, ninakwambia kilicho thamani. Ninakwambia huyu Yesu Nazareti aliye bora kuliko fedha, aliye bora kuliko dhahabu. Leo ulikuwa unaomba, ulikuwa unapata wakati usoma neno la Mungu, lakini umechoka. Kwa sasa hivi umefanya fedha kuwa Mungu wako, umefanya dunia kuwa bora kuliko Mungu wako. Lakini leo ninakutuma, badilisha maisha yako ngaro unapumua. Maandiko yanasema Isaya 55:6-7, mtafuteni Bwana angali anapatikana, muiteni angali yu karibu. Na mwenye dhambi aache dhambi zake, mwenye uovu aache uovu, na murudilie Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, naye Mwenyezi Mungu atamurehemu. Tumusifu Yesu Kristo. Ni kitu gani umekifanya kuwa cha kwanza? Ni kitu gani umeona kama kina thamani ndani ya maisha yako? Ninazungumza na wewe kijana, ungali unaishi katika hali ya usharati, ya uzinzi, ungali unaishi katika hali ya uongo, ya ubinafsi. Wewe ambaye umemsaliti mume wako, umemsaliti mke wako, wewe ambaye ungali unaishi na wanawake watatu wanne, wewe ungali unatoka nje ya ndoa yako, ninazungumza na wewe na ukwambia kimwili kitabadilika. Kuna wakati wewe binti, wewe baba, wewe mama utatamani ufanye uzinzi, lakini haitawezekana. Mwili wako kitakapobadilika. Lakini leo nakwambia habari njema ya Yesu. Kubali kubadilika, kubali kuna kama Mungu ndio fedha.
ya thamani, ndio dhahabu ya thamani. Ukatenge muda wake, umupe nafasi yake, umupe na muda wake wa kuweza kuzungumza naye. Asiwe mtu yoyote kudanganya. Tunakutana na Mungu katika maombi, tunakutana na Mungu katika neno lake. Yeye ndiye anakuelekeza na kutufundisha. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo umeamuru kumwacha, unaishi katika hali ya manunguniko, au umeona Mungu wako hayupo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu mwenye nguvu akawa ndiyo dhahabu yako na fedha yako ya thamani. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Basi ndipo utakapofurahia Mungu mwenye nguvu. Na ukiwa pamoja na Mungu mwenye nguvu, hauna hofu tena, hauna oga tena, hauna utikisika tena, maana Mungu ambaye anaishi ndani yako na ndiye anakupigania. Haijalishi unapita katika changamoto, haijalishi unaona maisha yako ngali magumu, au kuna lengo bado hujalifikia, kuna mambo natamani uyafikie, kuna hatua unatamani uifikie. Mkaise Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mungu umemfanya wa kwanza ndani ya maisha yako, unamuona ndani ya ofisi yako, umemupa nafasi ndani ya ofisi yako, mahali ulipo kazini, mahali ulipo, mahali popote ulipo, umemfanya kuwa wa kwanza ndani ya maisha yako, na huduma yake itaenda vizuri, na kazi yako itaifanya vizuri, maana Roho wa Mungu atakuelekeza, maana Roho wa Mungu atakaa pamoja na wewe, atakuonesha cha kufanya, atakufundisha na yale ambayo bado hujaelewa. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na ndio maana katika siku ya leo nimekuja niukumbushe haya, ili uangalie ni kitu gani ambacho umekifanya kuwa cha kwanza. Waangalie kama ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, au ni fedha, au ni dunia. Wengi wamemwacha Mungu, muda wa kuomba wameuwekea mambo mengine. Unasema muna fedha imechukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Kabla hujapata kazi ulikuwa unaomba, ulikuwa unaomba, lakini leo umeona kama kazi ni bora kuliko Mwenyezi Mungu. Hauna wakati tena wa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, hauna wakati, na unaenda vile vya kujitoa na usingizi. Lakini ninasema tenga muda, kama vile unavyofanya kazi masaa 8 au unaofanya kadhalika. Mungu anakuuliza siku ya leo, wewe baba, wewe kijana, umempa na muda gani? Muda wake upo? Muda wake uko wapi? Wakati wake uko wapi wa kuzungumza na wewe? Anahitaji kuzungumza na wewe, anahitaji kula pamoja na wewe, lakini anakuuliza uko wapi? Uko wapi? Wakati wa tabu, fedha itakuokoa, fedha itakutetea. Hatutoe namna gani? Mbinguni haitanunuliwa kwa fedha, maana yake ilitolewa kwa fadhili tu, kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa wale ambao walikubali kupita mahali ambapo Kristo alipita. Tumusifu Yesu Kristo. Na furaha itaingia kwa kuwa wewe ambao umemchagua Mungu, Mungu wenye nguvu, na kutazama kwa matumaini. Umemtumaini kwa moyo wako wote, umemtumaini kwa roho yako yote na nguvu zako, na Mungu atakuaibisha. Ninakuhakikisha kwamba endelea kuangalia imani yako. Haijalishi unapita katika magumu, shetani asikudanganye, yeye ni muongo, lakini angalia imani yako. Naenda kumwambia sina msaada wangu, sina msaada mwingine, msaada wangu natoka kwako, na msaada wa utatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Wewe ambaye umeona nitamani mbele katika maisha yako, na yeye atazidi kukusimamia, atazidi kukutetea wakati wa tabu, wakati unapona kuna mlango, wakati unapona kuna njia, na ndipo atasimama, atasema, mwanangu nimekuja kutawala, mwanangu ninakuja kukusaidia, mwanangu nimekuja kukuponya, kwa sababu umeona kama ndio tamani, umeona kama ndio fedha, umeona kama ndio dhahabu ndani ya maisha yako. Haleluya, mtoto wa Mungu. Basi anaenda kusema, utamuomba naye atakusikiliza. Utamuomba naye atakusikiliza. Wewe ambaye umemtambua Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umekubali kumchagua, umejitenga na uovu, haijalisha ambao umekubali kuachana na wizi, ulikubali kuachana na uongo, ulikubali kutenga muda wako wa kuomba, ulikubali kuachana na rushwa, ulikubali kuachana na ubaguzi, ulikubali kuachana na wizi, ulikubali kuachana na ushirikina, lakini ukamchagua Mwenyezi Mungu. Ulikubali kuacha ukahaba, uzinzi wa sharati, kiburi umekivua, hasira umeivua. Ulikubali kujifunza kwa Yesu, Yesu Nazareti, yeye aliyo na furaha, yeye aliyo kila kitu, yeye ambaye ndio msaada wetu, yeye ambaye ndio nguvu zetu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiye nakwambia kwamba hautaogopa, hautaogopa, kwa kuwa yeye atakuwa pamoja na wewe, atazidi kukupigania. Mungu atakuachilia kamwe. Na anasema chochote utakachoamua kitafanikiwa. Mipango yako yote ambayo utakapoweza kumshirikisha inayoendana na mapenzi yake, hakika itafanikiwa. Hakika itafanikiwa. Njia zako utakapomwelekeza Mwenyezi Mungu zinaompendeza atazikamilisha, nawe usikuwe na hofu, yale unayoyatamani yeye atakamilisha. Tumusifu Yesu Kristo. Maana Mungu anasema kwamba na mwanga utaziangazia njia zako. Maana yake unaolifanya lote itaangaziwa na Mwenyezi Mungu, itasimamiwa na Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa sababu ulikubali kujiachilia, ulikubali kujitoa, ulikubali kuwa na huruma, ulikubali kuacha dhambi, ulikubali kujinyima furaha ya duniani, lakini ukakubali kujivika furaha ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unaendelea kusimama imara, wewe ambaye ulitenga muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na baraka zitaenda kuandamana na wewe, hata usikuwe na hofu, na katika shida na changamoto unayoipitia, ushindi. Sema ushindi, sema ushindi. Ushindi unapatikana kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Basi ya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu, na Mungu akusaidie kuendelea kusonga mbele, kuendelea kuona kama yeye ndiye bora ndani ya maisha yako, ndiyo fedha, ndiyo kuthamanika, ndiyo dhahabu ndani ya maisha yako, na maisha yako atazidi kuyabadilisha, kwa kuwa Roho wa Mungu atazidi kutembea pamoja na wewe, atazidi kukaa juu yako, atazidi kukufundisha na kukuelekeza tena matakwa ya Mwenyezi Mungu. Amina. Basi ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu kiongozi na mwalimu, ninamuweka msikilizaji wangu ukamuongoze na umupe kuelewa vizuri, ila ajue na kutambua kwamba Mungu ambaye amemfanya kuwa bora au kuwa fedha yake, heri ndiye ana thamani, ndio mwenye nguvu. Mwelekeze na mupe kuelewa neno hili, ikalete matunda, tena matunda ya kudumu ndani ya watoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu.
Na kipindi hiki tunafikia kipindi kizuri ambacho ni kipindi cha kuinua mahitaji yetu. Tumwelekeze shida zetu. Yeye amesema tuombe. Wewe ambaye umemfanya Mungu kuwa wa kwanza, wewe ambaye umejitoa kwa ajili yake, Mungu ndio msaada wako. Basi tuende mbele zake tumwambie, hatuwezi chochote bila kuwa na wewe. Tunakuhitaji, tunatamani damu yake, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, ikakuwe pamoja nasi, ikaende kugusa. Leta hoja zako, shida zako, magonjwa yako. Ninapozungumza hivyo, unaamini kama Yesu anaweza? Inua mkono wako, weka kichwani. Inawezekana unasumbuliwa na korona, unasumbuliwa na mahofu na mafua. Gusa mafua yako, weke mkono yule aliyo mgonjwa iko pamoja na wewe. Shika tumbo lako kwa ajili ya maumivu ya tumbo. Shika macho yako kwa imani. Kama umeacha kunungunika na umeamuru matakwa ya Mwenyezi Mungu atimilike, basi shika mahali panapoumia. Shika mguu wako. Omba kwa ajili ya kansa hiyo. Shika mahali ambapo amekwambia kuna kansa. Kwa ajili ya ukimwi. Shika tumbo ulio mjamzito wa ulio mtasa. Usitikisike, imani yako ende kumtegemea Mwenyezi Mungu na kujua Mungu ndio bora kuliko kila kitu. Tunaenda kuomba. Nawezekana uko katika koma, uko hospitalini, uko nyumbani, lakini tunamwita damu ya Yesu. Ninayoita damu ya Yesu ni damu yenye nguvu. Weka mkono wako ambao utikisike, mkono wako kifuani, na ukasema damu ya Yesu inirehemu na iniponye. Ni damu ya mwana wa kondoo. Tumwambie Yesu atembee, akutane na shida zako. Leta ndoa yako, shika cheti chako cha ndoa, shika pete yako ya ndoa. Wewe unahitaji kazi, shika cheti chako cha kazi. Unahitaji amani, twende mbele za Mwenyezi Mungu. Unahitaji amani ndani ya ndoa yako, kazini, mahali popote ulipo, tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu, tumwambie tembea.
Damu ya Yesu
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante tena kwa ajili ya neno lako. Neno lako imekuwa wazi, tumeona ni bora wewe ukuwe bora kuliko fedha na dhahabu. Tunakutukuza, tunakushukuru. Tazama mtoto wako amekubali kukufuata, amekubali ubadilisha maisha yake, amekubali kuongoa yale alikuwa amemzuia, kizuizi cha usharati, kizuizi cha uzinzi, uongo, wizi. Amekubali kuachana nao. Bwana, mupe moyo mpya, ondoa moyo uliokuwa kama jiwe na ukanyunyuzie ndani ya moyo wake. Kwa ramasa masiku masaka makasaku rumokosa rimakasika ramakasaku rumokota. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu moyo mpya, pokea kwa jina la Yesu moyo wa utii, pokea kwa jina la Yesu moyo wa hekima, pokea kwa jina la Yesu moyo wa upendo. Asante Bwana Yesu, asante kwa watoto wako ambao umewafanya kuwa viumbe vipya. Basi ninawaleta walio wagonjwa, wagonjwa wa kansa, wa ukimwi, wanaosumbuliwa na mishipa, wanaosumbuliwa na miguu, wanaosumbuliwa na tumbo, wanaosumbuliwa na hofu na mafua na magonjwa ya coronavirus. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Ninaita damu ya Yesu, sio damu ya mnyama. Naomba damu ya Yesu kaende kutembea. Damu ya Yesu kadondoke kwa ajili ya uponyaji. Badilisha mikono, mkono wa mtoto wako ambaye ameweka mkono akitegemea uponyaji Bwana, akijua wewe ndiyo ulio na uponyaji Bwana. Nami nasema katika muda na saa hii, na tumbo ikaachilie tumbo ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nafuta kwa jina la Yesu. Endelea kutembea Bwana Yesu.
ya Mwokozi,
Yesu anatembea muda na saa hii. Endelea kutamka unaolitaka juu akutendee.
Juu ya magonjwa yako, juu ya mguu wako, juu ya afya yako, sema, mwambie yanasikia. Rama, rima, rimaka, mama, sakuromoko. Damu ya Yesu inatiririka, damu ya Yesu inaponya, inapita, inapita ndani ya tumbo lako, inapita ndani ya uso wako, inapita ndani ya mguu wako, inapita ndani ya kiuno chako, inapita ndani ya mishipa, inapita ndani ya mifupa, mifupa inaungana. Ninafuta vidonda ukauka, vidonda kuungana kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya mwana wa kondoo. Haijalisha magonjwa yamekutesa namna gani, mafua ninaamuru kufunguka, mafua ninaamuru kufunguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Usimupite aliko nafanyiziwa operation, usimupite na ukaribia kwenda ufanyiziwa upasuaji, kupasuliwa. Bwana, ninaachilia damu yako Bwana. Magonjwa yanatoweka halipo damu yako Bwana Yesu. Kansa inatoweka, kansa inatoweka, ukimwi unakimbia. Basi ninaachilia damu yako Bwana, ninaita damu yako, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe. Ninajua utendaji wa damu yako Bwana Yesu, na ikakutane na mtoto wako, makuwe huru, macho yakakuwe huru, homa ikatoweke, aliyokuwa amelala na maumivu, aliyokuwa ameshinda na maumivu, magonjwa gatoweke, ruavuni mwake uachilie, mguu wake uachilie, tumbo lake uachilie. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Naitaramasako ramakasaka ramakasa romokosika ramakasaka, nafuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inateketeza, ni damu ya mwana wa kondo. Iwende kushughulikia mtoto wa Mungu ndani ya kichwa chako, kichwa kinatima masako masiko romokota, kichwa kinatulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye mguu ikumevimba, ninaachilia damu ya Yesu muda na saa hii. Magonjwa ya kishirikina natowesha, navunja na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Achilia mguu wa mama huyo, achilia mkono wake, achilia tumbo lake, ninaachilia, achilia, achilia, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaleta watoto wako walio wajawazito, wanaosumbuliwa na walio wajawazito, walioambiwa haiwezekani. Bwana, gusa tumbo lake, wawezeshe Jehova, naenda kujifungua, wajifungue salama. Ninafuta kwa damu ya Yesu waliokuwa wamepromosha mimba ya kwanza, lakini mimba inasema Bwana ukasimamie. Ninateketeza kwa jina la Yesu pepo ya kupromosha mimba, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Asione kizazi kio ndani ya mama huyo, asione kizazi kio ndani ya mama huyo. Kuanzia muda na saa hii naenda kumfunika kwa damu yako Bwana Yesu, wewe ukasimamie. Na waweka walioshika tumbo kwa ajili ya utasa. Yesu alisema atakuwepa mutasa. Bwana, tazama mama anatoa machozi, anazidi kulilia, ameweka tumaini mbele zako Bwana. Ikiwa ni shetani, ikiwa ni ushirikina, Bwana anaenda kuteketeza. Naomba kamfungue kizazi chake, fungua mahali ambapo hakuna mlango Bwana, akuona kushuhudie Jehova, aujue kama ametegemea Mungu, hakutegemea Bayali. Wewe ni Mungu wenye nguvu na mamlaka, waliokutegemea kuaibika Bwana, ukamsaidie Jehova, ukaguse tumbo lake, ukakifungue kizazi kwa uwezo na utukufu wa jina lako. Utukufu na sifa vitakurudilia Baba, kama ulivyowasaidia wengine, kama ulivyowafungua wengine. Bwana, ninatamka kufunguliwa. Bwana, ninatamka kufunguliwa juu ya mama huyo, ninatamka kufunguliwa juu ya mama huyo, juu ya mama Masi, mama Si, mama Sako, mama Sako Romokosa, Rima Matata, mama Karamataka, Oromokotika, Oromokotaka, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Na waweke wote walio na ndoa, walio shida ya ndoa ni kelele, ni furuku. Yesu, ninaachilia amani. Wewe unaitwa Jehova Jire, unaitwa Shalom, Mungu wa amani. Basi naachilia amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea amani ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako. Shetani akakimbie, Ibilisi akimbie.
Wakababasako romoko ramakasako, achilia familia hiyo, achilia familia hiyo, achilia watoto wa familia hiyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Wanahitaji uchumi, wanahitaji kazi, na waweka mikononi mwako. Wanahitaji masomo ya elimu, na waweka chini ya miguu yako. Bwana Yesu, usinyamaze kimya. Mahitaji ya watoto wako simamia, wasimamie mmoja baada ya mwingine, ukajibu. Bwana, ninaangamiza pepo ile ya kahaba ndani ya mama huyu ambaye anateseka na pepo ya kahaba. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu yako yenye nguvu na mamlaka. Pepo kutoka baharini, kutoka milimani, kutoka kaburini, kutoka mitoni, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ukamtoke mtoto huyo, ukatoke katika nyumba hiyo. Hiyo siyo nyumba yako, hayo siyo makao yako, na usimurudilie tena. Kwa jiri sakoromokota rimakata rimakasikoromokosika ramakata, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, aga na ukaondoke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Basi utukufu na heshima vikurudilie. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa wale ambao umewafungua kutoka vifungo. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale utakapowasaidia kazi. Asante kwa wale utakapoingilia maisha yao. Asante Jehova kwa yale yote unaendelea kutendea watoto wako wa kiume na kike. Shukurani zote bila kupunguza ni zako. Nami niko chini ya miguu yako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo tena. Basi ninakutakia kila heri, lakini nazidi kukumbusha kila mara, uende ukumbuka juu ya maisha yako ya mwisho wako, hautatenda dhambi kamwe. Niende ukumbuka juu ya mwisho wangu, nitaogopa dhambi. Mungu anakupenda, nami ninakupenda. Ninakutakia ukuwe na wakati mwema. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri mtoto wa Mungu.